Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema vyombo vya ulinzi na usalama vyote viko imara kuhakikisha amani ya nchi haichezewi na mtu wala kikundi fulani cha watu. Lakini amewataka wananchi kila mmoja kuwa mlinzi wa amani na kujilinda yeye binafsi na kwa jirani yake ili kukabiliana na matukio ya uvamizi na uhalifu ambayo yameripotiwa kuanza kujitokeza hivi karibuni. Amesema hayo kwa nyakati tofauti Septemba 19 mjini Kibaha na Chalinze mkoani Pwani wakati akizungumza na viongozi wa serikali na vyama vya siasa ngazi ya wilaya na mkoa pamoja na wafanyakazi wa kiwanda cha sabuni cha KEDS Washing Powder kilichopo Kibaha na kiwanda cha vigae cha TWYFORD kilichopo kijiji cha Pingo Chalinze.
Tuendelee kuwalinda hawa wasipate matatizo kwenye maeneo haya, na kwa sababu sasa kumekuwa na tabia ya watu kutengeneza uvamizi, lazima tuyatambue mambo yote hatarishi, na kila mmoja lazima awe mlinzi. Anza kujilinda, mlinde na jirani, na jirani yeye na mali zake, tuweze kukabiliana na matukio haya ambayo yanaendelea kupoteza afya za Watanzania. Tusingekusudia tuendelee kuona jambo hili, na kama ambavyo tumedhamiria, si tu kwa vyombo vya dola, lakini raia mmoja mmoja lazima tujikite katika kulinda nchi, kuanzia kwenye eneo liloko na ngazi zote zinazoendelea, ili Watanzania tuendelee kuishi mahali salama.
Aidha, amezitaka halmashauri kuweka mazingira mazuri ya miundombinu inayoshawishi wawekezaji kwa kuboresha barabara zake za ndani kwenye maeneo yote yenye viwanda.
Swala la uboreshaji wa barabara zinazopita kwenye mitaa yenu ndani ya halmashauri ni muhimu. Maeneo haya tunafungua viwanda, ni muhimu sasa, na itakiwa toka mwanzo mfanye kuhakikisha kwamba mitaa yote hii ina barabara za lami ambazo mmeziandaa kwa ajili ya wawekezaji. Anzeni sasa kufunua barabara zote ambazo ziko kwenye mipango ya ardhi ya nchi, kuchonga barabara zote, tujue barabara za mapori yaliyobaki yako wapi na mapori hayo yanamilikiwa na nani. Ile benki ya ardhi mliyoiweka kwa ajili ya viwanda iweze kushawishi wawekezaji kuja, kwa sababu anajua miundombinu ya barabara ipo.
Awali, mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo amesema licha ya mwitikio mkubwa kutoka kwa wawekezaji bado kuna changamoto kadhaa.
Wanasema demand ya umeme katika mkoa wetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni megawati 73.2 kwa sasa. Okay. Ukiongeza kwa maana ya domestic lakini pia na industry. Lakini supply ya umeme ambao tunaupata sasa hivi ni megawati 40. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa spidi hii, kwa kasi hii katika mkoa wetu wa Pwani, tuliona kwamba ni lazima kuwe ni mipango mifupi lakini pia ni mipango ya muda mrefu ili ujenzi wa viwanda katika mkoa wetu na katika nchi yetu usiweze kukwama.
Akizungumza katika kiwanda cha vigae cha TWYFORD, mbunge wa Chalinze Ridhiwani Kikwete amemweleza waziri mkuu kuwa kilio kikuu cha eneo hilo ni maji.
Maji imekuwa ni wimbo kwa takriban miaka 15 sasa. Wanachalinze wamekuwa wanasikia habari ya maji yanapotoka ni kama ile hadithi ya mwasho wa umeme wa TANESCO kwamba ukizimika watu wanasema ukiwaka wanasema huo ndio maji ya Chalinze.